Tunafahamu kwamba uzee dawa. Ndio. Wewe binafsi uko katika game kwa muda gani labda?
Yani hao unaona hapa wote hao. Yani hao wamekuja nyuma yangu mimi. Yani katika kwa mfano wakongwe wa tasnia hii, niseme tu, sio kujisifu wala nini. Wengi wao yani sasa hivi sijui wamebakia sijui wanne, sijui watatu ndio wamebakia sasa hivi pamoja na mimi nikiwemo.
Maana sasa kama mwaka gani hivi?
Nafikiri nyuma huko ilivyoanzishwa ITV kulikuwa na makundi kama mangapi? Matatu au manne hivi. Kwa mfano kama nani hawa Kaole walikuja nyuma yetu sisi baada ya kutoka. Unaona eh? Yani hawa wasanii ambao wapo sasa hivi ni yani wako nyuma yetu sisi.
Sawa. Duma anasema kwamba movie imemgharimu takriban milioni 45 kuiandaa, kufanya kila kitu.
Ndio.
Unatarajia nini cha special ambacho utakiona kulingana na hii gharama ambayo jamaa amehitaji?
Ni yeye mwenyewe ndo amesema hivyo, si mimi. Wala sio wewe. Wewe ndo unaniambia sasa hivi najua milioni 45. Sijui.
Katika kategori ya utazamaji, maana sababu umekuja kuitazama na kuiangalia. Yaani kwa mfano wako wewe binafsi unatarajia nini special kwa gharama hizo ambazo Duma amezitaja katika movie?
Ni kwenda kuiangalia hiyo filamu yenyewe kwanza, ina maudhui gani, ikoje? Na kwa sababu kuna watu wataalamu wamo, nimeona watu wa nani wa serikali wapo ndani humo, wameenda kuiangalia jinsi gani, wataenda kuiangalia jinsi gani ilivyo, basi wao watatoa tathmini yao kwamba bwana, hii filamu iko vizuri au hii filamu iko hivi na hivi. Wao ndo watatuambia, na nikiwa pamoja na mimi.
Tutayumba kiasi gani kumpoteza ndugu yetu King Majuto katika tasnia ya Bongo Movie?
Ndugu yangu, huko unakonipeleka sasa hivi lazima tuyumbe. Kwa kuyumba. Sababu yule nafikiri mimi na wewe tulikuwepo nini? Tulikuwepo Tanga. Uliona jinsi gani? Na ndio maana mimi nasema yule King, yule anaitwa King Majuto. King Majuto ndo yule. Na nafikiri uliona jinsi gani umati wa watu au umma wa watu ambao wameenda kumzika mzee Majuto. Na ndio maana akaitwa King. Na mimi kweli nikasema, nikathibitisha kwamba yule ni King, hamna mtu mwingine. Wewe unafikiri nani ataweza kushika ile nafasi? Bwana, hata ukinisema mimi niingie, lakini siwezi nikacheza kama mzee Majuto. Nitaenda tu, lakini sifikii kiwango kile alichocheza yule mzee. Labda angekuwepo nikawa nacheza naye kama vile mwanzo nyuma tulivyokuwa tukicheza. Nampigia pasi, ananipigia pasi. Lakini sasa hivi yuko wapi? Na Mungu alijalia niweza kucheza na wao watu ambao waliokuwa kwenye tasnia hii walioanza zamani, kwa mfano mzee Small, na yeye mzee Majuto, kina mzee Jongo nimeweza kucheza nao kwenye radio na kadhalika. Basi ndio hivyo wameondoka, wametuacha.
Mara ya kwanza kabisa amekutana wapi na Majuto na ilikuwa movie gani?
Mzee Majuto kuna movie kama 3 au 4 hivi tumeweza kucheza. Kuna moja hiyo tulishirikishwa pamoja, alitushirikisha mzee Small, alituondoa hapa tukaenda kucheza Tanga, inaitwa Waja Leo Waondoka Leo. Nafikiri juzi kati hapa niliangalia kwenye simu, nimeona hiyo clip imetumwa, wanasema hivi ndio vichekesho vya mwanzo kabisa vya mzee Majuto. Na kweli ilikuwa ni ilipaa kweli kweli, sio mchezo. Na ilikuwa kweli Waja Leo Waondoka Leo. Nikiangalia ile machozi yananitoka kusema kweli. Na ni kwamba yule mzee alikuwa mimi karibu yangu sana. Asante.
Katika tasnia ya uigizaji kwenye series au Bongo Movie, wapi ambapo kunalipa sana? Sababu pia wanafanya series siku hizi.
Unajua kila mtu ana matakwa yake na kila mtu ana uwezo wake wa kufanya. Mtu anaweza akafanya filamu, akafanya tamthilia, mambo yakaenda kwa kisasa. Na nimeweza kuambia wenzangu kwamba tuweze kupenda vitu vyetu, yani hivi vitu vyetu ambavyo viko hapa sasa hivi vya Tanzania. Kwa mfano hizi filamu ambazo zinatengenezwa hapa Tanzania tuzipende, kwa sababu wanatengeneza watu wa Tanzania. Wa Tanzania ndio ambao wanatengeneza hizi filamu. Kwa hiyo tuweze kuzipenda na tuweze kuziweka, tuzikumbatie. Tusiwe tunaangalia zile za barabarani au za wazungu, sio sawa. Tuwapende hao Watanzania wetu na tuwabebe, sio tuanze kuwazodoa, wana lolote si nini.
Wanajitahidi. Kwa mfano kama wewe umesema milioni ngapi? Milioni 45. Wewe fikiria mtu anaitengeneza hiyo filamu. Sio masiala. Sio masiala. Kwa hiyo tuweze kuvipenda vyetu na tuweze kuangalia picha zetu ambazo za vijana wetu ambao wanafanya hiyo kazi, tusiwazodoe.
Kiss FM.